Hii ni story ambayo kidogo inabidi tupeane masikio kwa sababu iko deep kidogo. Bwana, dunia ina mambo mengi sana za wewe kuzifahamu ikiwemo hili hapa. Hii ni harusi kabisa ambayo jamaa amepewa na vyeti vyake. Sasa wanakijiji ama wananchi wake wanaamini nini juu ya harusi hii hapa? Wanategemea kupata vitu gani? Lakini unaambiwa bibi harusi huyu mamba ameweza pia kukumbatiwa vizuri tu na waalikwa ambao waliweza kualikwa kwenye hii hapa harusi ya meya wetu anaitwa Victor kutokea San Pedro. Bana, dunia iko na mambo mingi sana. Bila kukuchelewesha ni kupeleke moja kwa moja kutokea huko kwa wenzetu. Maana hili tukio limetokea huko San Pedro, as I told you before pia, ambapo meya bwana anayejulikana kwa jina la Victor Hugo ameamua kufunga harusi na mamba huyo mwenye miaka 7. Hatari sana na nusu. Lakini kabla Alhamisi hii hapa ambayo tumeimaliza, unaambiwa bwana mamba huyo alibatizwa na akatambulika kwa jina la Princess. Sasa unajua pia mtu yoyote ambapo kabla hujabatizwa kwenye makanisa unakuwaga una majina yako tu ambayo unayafahamu mwenyewe, unakuwa unayatumia. Kwa hiyo hata huyu mamba alikuwa anaitwa Mamba tu, hakuwa na jina. Baada ya kubatizwa amepewa jina hilo hapo, anaitwa Princess. Unaambiwa siku iliyofuata bwana, Ijumaa ndiyo ndoa imefungwa, ambapo bwana harusi amembusu mamba huyu kabisa kwa mdomo, yani amembusu ile mdomo kwa mdomo. Unaweza ukajiuliza alibusu vipi mdomo wa mamba? Sasa unaambiwa mamba huyu pia alikuwa amefungwa mdomo na kamba ili asije akakinukisha katika sherehe hii hapo ambayo imefanyika huko jijini San Pedro. Bana, dunia ina vitu vingi sana, lakini pia watu walikula, kunywa na kusaza huku mziki ukipigwa na watu wakiserebuka. Kuna mama mtu mzima ambaye yeye ndiyo alipewa jukumu la kuhakikisha harusi hii inaweza kufungwa. Yeye bwana anakuambia kwa muda wa siku nzima aliumiza kichwa sana, yani amekiri kwamba kwa muda wa siku nzima aliumiza sana kichwa, ambapo alikuwa hajui mamba huyu ama bibi harusi huyu atavaa nini katika harusi yake. Hatimaye gauni zuri liliweza kuandaliwa kwa sababu ana mitindo hapo kwa ajili ya kazi hiyo bwana. Gauni zuri liliandaliwa na liliweza pia kushoneshwa vizuri kabisa. Basi baadaye bwana akaweza kuvalishwa mamba huyu na aliweza kumpendeza vilivyo kabisa. Lakini pia wanakijiji bwana, sasa kama nilivyokujuza kwamba hawa wanakijiji wanazungumza nini, wao wanasema kwamba wao wana baada ya kusherehekea kucheza mziki na vitu vingine kama hivyo hapo, wao wanasema kwamba pamoja na hayo mambo ambayo yametokea kwenye hiyo harusi ya kimila, ni ya kimila bwana. Kwa hiyo kuna mambo za tamaduni na vitu kama hivyo hapo. Wanasema harusi hii hapo ya kimila ambapo mamba ameweza kuolewa, wao wanakijiji husika wanaamini kuwa ni muunganiko wa ndugu wa nguvu za kibinadamu na nguvu za kimungu, hivyo wanaamini wavuvi sasa hawa wazee wa samaki wanaamini kwamba watavua samaki wengi, lakini pia wavunaji, wazee wa kuvuna mazao wanaamini watavuna mazao mengi sana, na wengine pia wanaamini kwamba watapata chakula kingi, bila kusahau wengine wanaamini mvua zitanyesha za kutosha baada ya harusi hii kuweza kufungika. Sasa bwana, wanakijiji kwa kuishia pia kwa sababu hawajaishia kula na kucheza mziki, lakini pia wameweza kumbeba vizuri tu huyu mamba kwa ajili ya kupasiana hapa na pale. Unajua kuna muda mnatakuwa mnamshika bibi harusi, mnapeana zamu, huyu anagusa hapa, lakini mamba huyu alikuwa anabebwa na huyu, anapewa huyu, na amepatiwa shera ambalo linamtosha vizuri tu, ameweza kulivaa kwa ajili ya kuhakikisha sherehe inaenda poa. Wanasema dunia ina maajabu yake. Kwa hiyo jamaa anakwenda kuishi na mamba ndani, hatujui ataendelea kumfunga hivyo mdomo au nini ambacho kitaendelea kwenye maisha yake. Kama tutasikia mwamba amekata ama amevuta moto, basi tusishangae kwa sababu ameamua kuishi na mnyama ndani. Na unafahamu akili za mnyama bwana. Sijui huyu mamba kama amelelewa kwenye mazingira ya nyumbani tangu mdogo, kwa hiyo hajazoea kula nyama za binadamu ama nyama mbichi, amezoea kupikiwa.
Lakini unaweza ukaniambia kwa maoni yako hapo chini, unafikiri tunaelekea wapi mpaka watu wanafunga ndoa na wanyama sasa hivi, eti wanarudisha enzi za Adamu na Eva? Hii dunia yetu bwana inaweza ikafanywa vibaya zaidi ya ile hata ya Sodoma na Gomora. Ni kama tunapitiliza sasa hivi kwa sababu mambo yamekuwa ya hovyo sana, mtazamaji. Lakini tusiingilie mila za watu. Unaweza kuniandikia ujumbe wako hapo chini kupitia Hot Chamber Right Now. Mimi naitwa Samba, ni kazini wako hapa. See you next time.